Tunakuwa tunatoa namba za kuna waliokuja kwenye ibada hii kwa sababu wamesikia taarifa za redioni. Uko hapa kwa sababu redio imekuita. Simama wewe mama, tuelezee ili kuitaje. Simama. Asante sana. Mwingine aliyekuja kwa njia ya redio. Karibu mama, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Janet Swai.
Unaitwa Janet Swai. Aha. Wewe umekujaje hapa kanisani?
Ile nilikusikia wewe kwenye redio ya Jembe.
Wiki iliyopita ulikuja hapa? Ulinisikia mimi kwenye redio ya Jembe?
Ndiyo. Ulikuwa unaongelea matatizo ya wanadamu yanayotupata. Mtangazaji alisema kwamba mwenye tatizo aongee na mchungaji, Apige simu.
Aha. Apige simu. Aha.
Mimi nikapiga simu, nikawa mtu wa tatu.
Ulikuwa mtu wa tatu ukanipata kwa bahati. Aha.
Basi nikawa nimekuelezea kwamba mimi na Mimi na matatizo.
Sogeza mic karibu kidogo. Ndiyo.
Cha kwanza nikamwambia mimi ni mjane.
Aha.
Nikamwambia cha pili naumwa mtumishi, sehemu hii yote inawaka moto. Hii sehemu ya ini.
Ndiyo.
Nikawa nimelazwa Bugando muda mrefu kidogo, mwezi wa 9. Nikawa nimepata nafuu kidogo.
Ndiyo.
Ule moto unazidi kuwaka tu mpaka unawaka sana. Nakosa amani.
Ndiyo.
Hata napokaa kwenye biashara zangu sifanyi biashara kwa amani. Basi nikawa nimekuelezea, ukaniambia nakupa masaa 48.
48. Hayo mambo mlikuwa mnayasikia nyie wakati mko hapa?
Safi safi. Hii keki ya wote tumeruhusu simu tatu, simu moja ya mwisho.
Ndio.
Tunasema hii ni gold chance.
Yes.
Zungumza na nabii moja kwa moja kutokea Jembe Gospel asubuhi hii. Kwenye laini ya roho.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Janet.
Ndio.
Unakaa Kiloleni.
Unakaa Kiloleni.
Ndio mtumishi.
Karibu, Mungu akuhudumie.
Yaani mtumishi.
Ndio.
Mimi kila itwapo leo nina matatizo yasiyoisha.
Ndio.
Nilianguka nikavunjika mkono. Bado tumbo linaniuma kwenye sehemu ya ini, moto unawaka sana.
Ndio.
Alafu hata nikishika hela haishikiki mtumishi. Pia mimi ni mjane na wangu alifariki. Kwa hiyo napitia mapito makali sana.
Ndio.
Pamoja na familia yangu.
Naam.
Siwezi jua ni nini.
Ndio.
Ndio mtumishi.
Tumbo lako limepona ndani ya masaa 48.
Amen.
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 Ndani ya masaa 48. Sasa tumbo limepona kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya maagano yanapitia kwenye jini ambayo linakuingia wewe kimahaba na kusababisha matatizo kwenye tumbo lako.
Ndio mtumishi.
Hilo limepona, nimesema masaa 48 yatakayokuja mbele. Nitakaporudi hapa utapiga simu utoe ushuhuda.
Amen.
Kwa sababu hilo hapo umepona. Mkono wako kuna damu ambazo wakati unapata ajali zimechukuliwa kufanya agano la kukupotezea pesa.
Ndio.
Hilo ni kubwa, nafikiri kwa njia ya redio haliwezi kufunguka, ni mpaka uje pale Uamsho na Urejesho.
Amen.
Niombee mkono wako nirudishe agano ya damu iliyoibiwa ili wewe uanze kupata pesa na kufanikiwa.
Amen.
Amen. Mungu akubariki.
Eh.
Ndo huyu sasa. Aha.
Basi akaniambia nakupa masaa 48.
48.
Hiyo sehemu itapona, utajisikia nafuu nzuri tu sana.
Aha.
Nikakwambia na matatizo mengine nayo, akaniambia mengine naweza nikakwambia lakini kwenye redio hapana.
Aha.
Uje kanisani.
Aha. Nikufungue mimi kwa upana. Masaa 48 yalipoisha nafuu umeipata?
Kabisa mtumishi.
Hallelujah.
Yesu oye! Yale yote niliyofunua pale kwa siri nitashughulikia hapa hapa umekuja.
Amen.